Msikilizaji, tunaendelea simulizi yetu ya kijana Caleb, ikiwa ni sehemu ya 13 hii leo, ndugu msikilizaji. Na nikumbushe tu kwamba katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Caleb ametumwa na bibi yake Jeni kuelekea huko kijijini kwao kwa ajili ya kwenda kufukua kitu muhimu sana katika kaburi ambalo alimzika baba yake. Alifika huko, alifanikiwa kufukua kaburi lile na kuchukua kile kitu ambacho alikuwa ameambiwa na bibi yake Jeni kwamba akichukua upande wa kushoto wa ule mti ambao atakuta kwenye kaburi ambalo alimzikia baba yake. Basi hapo ndipo ambapo tunakwenda kuanzia leo, ndugu msikilizaji. Caleb anasema hakika maisha yamejaa fumbo nyingi sana, na kuna watu wengi ambao tunaishi nao katika maisha yetu. Yamkini tunaweza kujua ni watu wazuri, lakini kiukweli hawajabeba uhalisia wao wenyewe. Katika hali ya macho wanatuchekea vizuri sana, lakini mioyoni mwao ni watu wabaya, wanatuwazia mabaya kila siku. Caleb anasema baada ya kufika nyumbani nilitulia, ambapo nilikuta mlango unagongwa nyumbani. Niliamka na kwenda kufungua mlango. Baada ya kufungua mlango nilikuta ni Melina. Aliniambia, Caleb, habari ya kwako? Nilishtuka sana kwa sababu ilikuwa si rahisi Melina kuweza kupajua pale nyumbani, hajawahi kufika hata siku moja. Lakini ghafla alibadilika tena na kuwa Jeni. Akaniambia, Caleb, tafadhali naomba unikaribishe nyumbani kwako kwa bashasha. Nilitulia kimya. Alinipatia mkono nami nikampatia mkono. Ghafla nilipigwa shoti kubwa sana na kudondoka chini. Baada ya kudondoka chini nilikuwa nikiwaza huyu ni nani? Ghafla yule mtu alibadilika sura na kuwa kiumbe cha ajabu na kuniambia, naomba unirudishie kila kitu ambacho umekitoa kwangu. Nijiuliza, kwani wewe ni nani? Yule mtu alipotea ghafla tu mara baada ya mimi kuweza kuongea. Hapo ndipo nilipokumbuka kwamba masharti yale ambayo nilikuwa nimepewa na bibi yake Jeni nilikuwa tayari nimeshayavunja. Nimeongea wakati niliambiwa sipaswi kuongea na mtu yoyote yule. Nilikimbia na kwenda kujisachi kile kitu ambacho nilikitoa kule makaburini. My God, hakikuwepo tena katika mwili wangu, kilikuwa kimepotea tayari. Nilipiga simu mjini na kutamani kuongea na bibi yake Jeni. Nilipiga simu, lakini simu ile ilipokelewa bila kuongea chochote kile. Ukimya ulipita kwa muda, ndipo nilipoanza kuongea. Alo Jane, alo Caleb, habari ya kwako? Huku ni salama kabisa. Natamani niweze kuongea na bibi yako. Kuna kitu gani ambacho kimekupata Caleb? Maana mamako jana ameshtuka sana. Na bibi akasema kuna kitu ambacho si cha kawaida kilichoweza kukupata. Nilikuwa na uoga sana kuhusu wewe, na kiukweli nilikuwa najaribu kupiga simu yako mara kadhaa, ilikuwa imefungwa kabisa. Na mbona unaongea wakati ulipewa masharti ya kutokuongea? Tafadhali, hii ndio sababu mnifanya niweze kupiga simu hapa leo. Nataka kuongea na bibi yako. Basi Jane alichukua simu na kumpelekea moja kwa moja bibi yake. Bibi yake alikataa kuongea na simu na kumwambia Jeni, mwambie nimeelewa kila kitu kilichotokea na kila kitu alichokifanya nimeshakielewa. Mwambie arudi nyumbani, siwezi kuongea naye kwa njia ya simu. Mwambie arudi moja kwa moja hapa kambini. Nilitoka Tabora na kuanza safari ya kurejea moja kwa moja Morogoro. Nilifika Morogoro salama, lakini kichwa changu kilikuwa kinakaribia kuchanganyikiwa kwa sababu ya mambo mengi ambayo nakutana nayo, yale mambo ambayo nimezoea kuangalia kwenye television na kujua kwamba ni nadharia tu peke yake, hakuna uhalisia wake. Lakini hii leo nakutana nayo yote kama yalivyo. Nilifika Morogoro. Baada ya kufika Morogoro nilishuka na kuanza kuelekea kijijini ndani kabisa. Nilifika huko salama bila changamoto yoyote ile. Jeni alinipokea vizuri kabisa, lakini wakati nafika pale mamangu alikuwa nitambui kabisa. Wakati huo kumbukumbu zimepotea, hawezi kumtambua mtu yoyote yule. Nilifika na kuanza kulia kwa sababu hali ya mamangu ilikuwa inaendelea kuwa mbaya sana, na nilikuwa sina msaada mwingine. Ni msaada gani mwingine ambao naupata? Nilimuuliza Jeni. Jeni alilia pamoja na mimi na kuweza kunikumbatia na kuniambia, tafadhali Caleb, hata usilie sana namna kama hiyo. Unapolia unasababisha hali ya mama iendelee kuwa mbaya. Mamangu anikumbuki tena Jeni, alisema Caleb. Mamangu anikumbuki tena kwa sababu hata napomuita mama ananishangaa. Sijui kitu gani ambacho kimempata mamangu. Hakika natamani kuonana na bibi yako ili niweze kujua ni kitu gani ambacho mamangu kimempata. Nilipishana Jeni pale na kuelekea moja kwa moja ndani, ambapo nilimkuta bibi yake Jeni akiendelea kufanya ibada ya mizimu. Hakutaka kuongea na mimi kabisa. Alinionyesha ishara ya mkono kwamba nisimame na kuweza kukaa kimya kabisa. Aliendelea kuongea na ibada yake ya mizimu. Baada ya hapo, baada ya kumaliza, akaniambia, Caleb, nimeona kila kitu ambacho umekifanya, na wacha nikusifie tu Caleb, umekuwa ni kijana mahiri sana na kijana jasiri kweli kweli.
Hakuna hata mmoja ambaye angeweza kufikia level ambayo uko nayo wewe. Angekuwa mwingine angekosea masharti mapema sana. Kwa masharti uliyokosea ilikuwa ni lazima uweze kukosea kwa sababu ya changamoto ambazo umekupana nazo. Pole sana Caleb. Nilishia tu kulia na kutokujibu swali lolote lile ambalo bibi yake Jane alikuwa akizungumza. Ndipo aliponiambia kile kitu ambacho likitoa kwenye makaburi siku ile, kuna sehemu nyingine ambapo kimewekwa. Hivyo nitakuelekeza uende hapo mapema sana. Lakini wakati huu nitakufundisha kitu kadogo sana ambapo hutatumia tena usafiri wa kawaida. Utatumia usafiri wa ajabu na usafiri wenye spidi ya ajabu. Usafiri huu utakusaidia kuepukana na changamoto na majaribu mbalimbali ambayo yangeweza kukumba njiani. Bibi, nitashukuru sana, alijibu Caleb kwa haraka sana. Hata usijali mjukuu wangu, najua unatamani sana kuweza kujua kitu hicho ni kitu gani. Ndiyo bibi, natamani kujua. Natamani mamangu awe sawa. Kwani mamangu hawezi kupona bila kwenda kuchukua hicho kitu? Hapana mjukuu wangu, mama yako anaweza kupona 100%, alijibu bibi yake Jenny akimwangalia kwa makini sana Caleb usoni. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho lazima tuweze kumfanyia ili aweze kupona. Aliniangalia usoni, ndipo nilipomuuliza, ni kitu gani hicho bibi ambacho lazima tuweze kukifanya? Hapana mwanangu, haupaswi kujua sasa, lakini kwa sasa angalia utaratibu wa kuweza kumrudisha babako kwanza, alafu baadaye nitakwambia kitu gani cha kuweza kufanya ili mama yako akae sawa. Inamaanisha babangu akirejea mamangu bado hatakuwa sawa? Sina maana hiyo Caleb, tafadhali usininukuu vibaya. Kuna kitu kikubwa sana ambacho mama yako lazima aweze kufanyiwa. Ukimya ulipita kwa muda kidogo, nami nikiendelea kumwangalia kwa uzuri kabisa bibi yake Jenny, huku nikijiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu kwamba inawezekana kule nilipoenda ndio nimeenda kuchokonoa mambo ambayo yananitokea mimi pamoja na familia yangu. Baba tayari ameshafariki dunia na mama yuko kwenye hali mbaya kweli kweli. Kumbukumbu zinaondoka, hatukumbuki kabisa. Machozi yalianza kunitoka. Nilishindwa kabisa kujizuia kwa sababu nilikuwa nampenda sana mamangu. Alipambana kwa ajili yangu tangu niko mdogo. Ndipo nilipomfuata mamangu nje na kumwambia, "Mama." Mama alishtuka na kuweza kuniangalia. Ilikuwa ni hali ya kuonyesha kabisa kwamba hanitambui. Nililia kweli kweli na kumkumbatia. Mamangu, tafadhali, sio muda mrefu nashughulikia hali yako. Utakuwa sawa mamangu, utakuwa sawa mama. Tafadhali usijali, mwanao niko hapa. Vyovyote vile ambavyo watu wanataka kukufanyia, mwanao niko bega kwa bega na wewe. Sitaruhusu waweze kufanyia hata kidogo. Niko hapa mwanao mama. Tafadhali, tafadhali mama, usiruhusu kwenda mbali na mimi. Mama alinikumbatia, lakini alionyesha kabisa hali ya kutokunitambua. Baada ya hapo niliingia ndani nikiwa na hasira. Nilimfuata bibi yake Jeni. Bibi, nataka sasa unielekeze kila kitu ili nikamilishe kwanza haraka operation ya kumpata baba, na baada ya hapo nianze operation ya kumrudisha mamangu akili yake mara moja. Mwanangu, siku zote umekuwa ni mtu wa kupambania sana familia yako, na mimi nafurahi sana kwa sababu hata mjukuu wangu Jeni na imani yuko sehemu salama. Na imani hiyo ndiyo bibi, yuko sehemu salama, na ni kwa sababu unampenda. Unampenda? Ndiyo, nampenda sana, kwa sababu nimekosa tu muda wa kuweza kumwambia, lakini hakika nampenda sana Jeni. Natamani siku moja aje kuwa mke wangu katika maisha yangu. Nampenda sana. Hii yote nahangaika mamangu akae sawa, babangu akae sawa, lolote lile litakalompata Jeni niko tayari atakufa kwa ajili yake. Wakati huo naongea, kumbe Jeni alikuwa yuko nyuma yangu akiendelea kunyata na kusikiliza maneno ambayo nilikuwa nayaongea. Alikuja na kunikumbatia kwa nyuma, akaniambia, nashukuru sana Caleb kwa ujali na upendo ambao unanipenda. Sikuweza kuzania kwamba bado unanipenda. Hakika nimethibitisha upendo wako kwangu. Na tafadhali Jeni, sikujua kama uko nyuma, naomba unisamehe. Hapana, usiombe msamaha hata kidogo Caleb. Mimi niko hapa kwa ajili yako, na ndio maana niko na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba wazazi wako wanakuwa sawa. Msikilize bibi, kitu gani nataka kukuambia, kifate vile vile ambavyo nataka kukuambia, bila shaka matokeo makubwa utayaona. Nashukuru sana. Nilianza kuongea na bibi yake Jeni kinaga ubaga, alianza kunieleza. Akaniambia, mjukuu wangu, leo nitakufundisha jinsi ya kusafiri kwa kasi ya ajabu kama vile mwanga. Utaenda na kurudi kwa kasi ya ajabu mno. Nitakuelekeza wapi kile kitu kimefichwa, alafu baada ya kwenda utakifukua haraka na kuweza kusafiri haraka kwa kama vile mwanga. Nitashukuru sana bibi nikifundishwa hivyo, maana natamani sana babangu arejee katika hali yake ya uhai. Hata usijali mjukuu wangu, ni kitu kidogo sana. Ndipo aliponipeleka nyuma ya upeno wa nyumba yake.
Nyumba ile ilikuwa ni ndogo sana, lakini kule nyuma palikuwa na mkeka ambao anapenda sana kupumzika bibi yake Jeni. Anasema hapa ni sehemu ambayo napenda sana kukaa, napumzikaga mara nyingi sana, lakini leo kuna kitu nitakuonyesha tofauti kidogo. Akaniambia angalia kule mbele. Niliangalia mbele. Akaniambia usiku wa leo tuonane hapa Caleb. Tuonane hapa kufanya nini? Tafadhali usiniulize maswali mengi. Upo katika majaribio na kufundishwa jinsi gani ya kusafiri kama vile mwanga. Hivyo tafadhali fuata masharti yote ambayo nitakuelekeza. Sawa bibi, haina shida. Je, ni saa ngapi? Saa 6 kamili usiku. Jitahidi usiwahi wala usichelewe. Tutakuwepo hapa wote na nitakufundisha 1 2 3 jinsi gani ya kusafiri. Sawa bibi, nashukuru sana. Nilifurahia kweli kweli. Nilikaa pale ndani nikisubiri saa 6 iweze kufika. Hakika bibi yake Jane alikuwa na stori nyingi sana. Alikuwa akisimulia stori za miaka ya nyuma, miaka ya kale, akizungumza jinsi ambavyo walikuwa wanaishi, lakini baadaye aligusia jinsi gani ambavyo yeye na mume wake, yani babu yake Jane, waliweza kukutana. Alitusimulia simulizi hili, ilikuwa nzuri sana na tulijihisi kama vile tuko katika sehemu hiyo ambayo anasimulia bibi yake Jane. Alitusimulia kwa ufasaha na kwa uzuri. Hakika alikuwa fundi stadi wa kusimulia. Alikuwa anasimulia vizuri bila kuacha hata nukta na kuweza kutuambia. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tunasimuliana zamani. Zamani tofauti sana na sasa. Zamani palikuwa hapana television. Zamani palikuwa hapana sehemu za kwenda kucheza mbali. Hivyo tulikuwa tunakusanyika na kuanza kusimuliana stori. Hapo zamani palikuwa na babu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Samedu. Samedu alikuwa hodari wa kusimulia stori. Alikuwa anatusimulia stori usiku mzima na tulikuwa tunatamani sana kuweza kukaa naye muda wote. Alikuwa ni mzee wa makamo kipindi hicho, miaka ya nyuma sana. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa na miaka 6 7 kama sio 10. Nilikuwa napenda sana stori zake. Saizi vijana wa sasa mmeharibiwa sana mitandao, mmeharibiwa na television, mnakaa nyumbani na kuanza kuangalia. Amwendi hata kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea huko nje, zaidi ya kuangalia tu television. Vijana wa sasa hakika mmeharibika. Tulicheka sana kwa maneno ya bibi na kumwambia, bibi, utandawazi ndio umeshakuja tayari, hivyo uwezo ukaturudisha katika zama zenu. Zama zenu zimeshapita tayari. Huu ni wakati wa kumiliki sisi vijana, tuachie vijana tuunyoshe ulimwengu, alisema Caleb. Bibi alicheka sana na kuridhishwa na majibu ya Caleb. Ndipo tulitulia kafika saa 6 kamili usiku. Baada ya hapo tulitoka nje mimi na bibi yake Jeni na kuanza rasmi mafunzo yale ambayo hapa kuweza kunifundisha. Yalikuwa mafunzo magumu, maana ndani yake lazima uweze kujua sifa na kanuni za uchawi. Alinifundisha na kuniambia, hii si uchawi na kufundisha, ila ni nusu uchawi, kwamba utakuwa na uwezo wa kusafiri kwa kasi ya ajabu. Na kitu ambacho nitakupatia kitakupa nguvu ndani ya zile siku chache ambazo utaenda kufuatilia misheni yako, na baada ya hapo hapatakuwa tena na nguvu hizo. Nilifurahia sana kwa sababu pia nilikuwa sitamani kuwa mchawi. Nilikuwa nakataa kabisa roho hiyo. Basi alinifundisha kweli, lakini ule ulikuwa ni uchawi wala si kitu kingine. Alinifundisha jinsi gani ya kuruka na fagio. Ilikuwa ni fagio special ambayo unaikalia katikati na kuweza kutamka maneno fulani hivi. Yalikuwa ni maneno ya ajabu ambayo aliniambia lazima niweze kuyashika. Alinipatia pia kibuyu kimoja pamoja na ilizi moja ambayo alinifunga mkononi na nyingine alinifunga kiunoni. Akaniambia hii ni sehemu ya msaada popote pale utakapokuwepo. Kama utakuwa umekwama, tafadhali ita jina langu, hapo hapo nitaweza kutokea. Bibi, haina shida, nitafanya hivyo pale popote patakapohitajika msaada wako, ila sehemu ambayo najua nitaiweza sitaweza kufanya hivyo. Sitaki nikusumbue bibi yangu mzaa chema. Alicheka sana. Nakupenda sana Caleb, ni kwa sababu ya ucheshi na unavyompenda mjukuu wangu. Hakika wewe ni mwanaume mzuri sana. Nashukuru sana bibi, natamani kipindi hicho ningepata mwanaume kama wewe bibi. Tafadhali usiseme hivyo, alimkatisha Caleb. Tafadhali bibi usiseme hivyo, mimi niko hapa na babu bila shaka alikuwa bora kuliko mimi. Ni kweli alikuwa bora kuliko wewe, lakini miaka inavyozidi kwenda watu wanabadilika Caleb. Naona utamaduni wetu na utamaduni wenu ni tofauti sana. Nimeupenda sana utamaduni wenu. Natamani ningezaliwa kipindi hichi. Tafadhali bibi usiseme hivyo. Ungezaliwa kipindi hichi inakuwaje? Je, unahisi mimi Jane ningempata wapi? Tafadhali usiseme hivyo bibi. Sawa. Baada ya hapo tuliingia ndani. Baada ya kuingia ndani, yule bibi alikuwa na stori nyingi sana. Alinifundisha vizuri sana kwa takriban siku 3, ambapo hapo nilianza kuona kila ikifika saa 6 kamili usiku kuna kitu ambacho kunakuja moja kwa moja kunichukua.
Na kunipeleka kwenye mazoezi. Nilikuwa napiga mazoezi bila kuweza kuchoka, maana nilikuwa natamani kuweza kujifunza nguvu ile kwa haraka sana ili niweze kulikava na kuanza kufanya shughuli ile mara moja. Basi kweli nilifanikiwa. Baada ya hapo nilianza rasmi kufanya shughuli hiyo. Bibi akaniambia, mwanangu, tayari umeshafuzu mazoezi yako, hivyo jiandae. Siku ya kesho ndiyo siku ambayo lazima uende kule nitakapokwenda kukutuma. Utaelekea sehemu fulani, utafukua kitu ambacho nitakuonyesha. Hivyo tafadhali utafukua na fata masharti yote. Si masharti magumu, lakini ni muhimu sana kuweza kuyafata. Bibi, usijali, unanielewa umahiri wangu na unaelewa jinsi gani ninavyofanya kazi vizuri bila changamoto. Kwa hiyo hilo ondoa shaka kabisa. Kesho yake ilifika. Baada ya kufika akaniambia, usiku wa leo Caleb ndio siku ambayo utakwenda, na utakwenda huko, utakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Moja kati ya vitu ambavyo utakwenda kufanya, utaelekea pale ambapo babu yako anapenda sana kukaa, nyumbani kwake. Japokuwa pana ulinzi mkali sana, ila usihofu kuhusu ulinzi huo, maana si kitu kwangu. Utafika pale, nitakupa kitu kidogo sana ambacho utakwenda utagusa pale. Ukishagusa utachimbua pale vizuri bila changamoto. Ukishachimbua utakitoa kile kitu ambacho ulikitoa kule makaburini, utakuja nacho kwa haraka sana. Utatumia dakika 3 tu peke yake kufanya mambo hayo yote. Nilimuuliza, bibi, nawezaje kutumia dakika 3 kufanya mambo hayo yote? Alicheka na kutabasamu na kuniambia, ina maana hauiamini ile nguvu ambayo iko ndani yako? Kile kitu chote ambacho nimekifundisha bado ukiamini? Hapana bibi, sina maana hiyo, lakini nimeona kama mambo yamekuwa mengi kwa dakika 3, naona kama vile chache sana. Nawezaje kufanya hayo? Utaona mwenyewe kesho, utaweza au hutaweza. Jiandae baadaye. Basi nilianza kujiandaa vizuri kabisa. Alifika usiku ambapo alinikabidhi zana. Katika zana zile alinikabidhi mguu wa ng'ombe, kichwa cha ng'ombe, alinikabidhi pia na vitu vingine. Akaniambia ukifika pale hakikisha unachapa kwanza na huu mkia wa ng'ombe kwenye upande wa sehemu ile ambayo anakaa babu yako. Baada ya hapo utaweka kichwa cha ng'ombe hichi mbele, itakuwa ni kama vile kafara. Alafu mguu wa ng'ombe utauambatanisha na mguu wako mmoja, utakuwa ukitembea kwa mguu mmoja. Ukifika pale, nenda pale na uanze kuchimba. Chimba huku unatamka maneno haya. Aliniambia maneno hayo ambayo yalikuwa ni maneno magumu sana kuweza kuyakamata, lakini alinichapa na mkia wa ng'ombe eneo la kichwani. Ghafla nilikuta naweza kutamka bila hata kuelekezwa. Akaniambia, sasa nenda mjukuu wangu, nenda ukilete haraka sana hapa. Ndipo nilitoka pale kwa spidi ya ajabu. Ghafla ni sekunde za kuhesabu, nijikuta niko tayari pale kwa babu. Japokuwa palikuwa na ulinzi mkali ni kweli, maana niliona kama vile kuna miali ya silver imezungushiwa pale. Nilifika na kuweza kuweka pale kichwa cha ng'ombe, ile miali ya silver iliondoka. Baada ya kuondoka, nilichapa na ule mkia wa ng'ombe, pakatimka vumbi kidogo. Nilianza kutembea na ule mguu mmoja ambao nilikuwa nimeambatanisha na mguu wa ng'ombe. Nilikuwa nikitembea na hatua zangu hazikuonekana, ila hatua ambazo zilionekana zilikuwa ni hatua za mguu wa ng'ombe. Basi baada ya hapo nilifukua na kuweza kuchukua kile kitu. Wakati nafukua, ghafla niliona babu anatoka ndani. Nilikimbia kwa kasi ya ajabu. Alianza kunifukuzia, lakini ghafla alidondoka sehemu ambayo hakupaswa kabisa kuweza kuvuka, maana pia wana mipaka yao ambayo wamewekewa kwamba hawezi kuvuka mpaka huo mpaka awe na kibali maalum. Alidondoka hapo na mimi nilifanikiwa kuweza kupita. Nilielekea moja kwa moja kwa bibi yake Jeni. Hakika nilikuwa na furaha sana siku hiyo. Nilimfuata bibi yake Jeni na kumwambia, bibi, nimeshakamilisha tayari masharti yote. Hii hapa. Alinipa mkono na kuniambia, hongera sana Caleb, umeweza kufanya kitu kimoja kikubwa cha kishujaa. Asante sana. Kwa hiyo hatua gani inayofuata? Kesho asubuhi tutaelekea kwenye makaburi yaliyopo karibu hapa, na hapo ndipo shughuli yetu itakapoanzia. Sawa, mida ya saa ngapi? Jiandae saa 11 asubuhi tunaondoka hapa. Hapatakuwa na mtu yoyote kwenye makaburi hayo, tutakuwa wenyewe tu peke yetu. Sawa, haina shida. Ilipofika saa 11 nimfuata bibi yake Jeni. Baada ya kumfuata akaniambia, chukua nywele za mamako. Ukishachukua nywele za mamako twende nazo makaburini. Mbona imekuwa ghafla sana? Huko tunaenda kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba. Tunaenda kwa ajili ya babako. Babako na mamako ni mwili mmoja. Kuna vitu ambavyo kupitia mamako babako lazima aweze kuja. Sawa. Nilichukua baadhi ya nywele za mamangu na kwenda nazo moja kwa moja makaburini.
Hakika sikuweza kujua kwamba ile ni aina ya uchawi. Nami pia nafundishwa uchawi ambao sikuweza kujua kama naingia kwenye uchawi. Baada ya hapo nilitulia na kuanza kutembea. Nilitembea na bibi yake Jane kwa muda mrefu, tukafika moja kwa moja makaburini. Alifika katika kaburi moja ambalo pembeni yake alichimba kidogo. Baada ya kuchimba kidogo alifukia zile nywele. Alipofikia zile nywele alianza kutupatupa maji na mkia wa ng'ombe na kuniambia, tafadhali tamka maneno haya Caleb. Nilianza kutamka maneno yale ya ajabu sana. Yalikuwa ni maneno yasiyotamkikwa kikawaida, lakini mpaka uwe na nguvu ya kichawi ndani yake. Nilitamka sana, ambapo nilitamka kwa muda mrefu mpaka nilichoka. Akaniambia, usichoke tafadhali, maana hii ndiyo nguvu yetu ndogo iliyobakia sasa ya kuweza kumuita babako. Akasema, babako anaitwa nani? Nimtajie jina lake, anaitwa Zagamana. Nzagamana, anza kumuita sasa. Nilianza kumuita kwa jina lake baba. Nilimuita kwa muda mrefu sana. Nilianza kuona kivuli kikitokea sehemu ya kaburi. Alianza kutokea taratibu huku akileta mkono akilia baba. Hakika ulikuwa ni wakati mgumu sana ambao sijawahi kupitia katika maisha yangu. Alikuwa amenyolewa nywele zote, amepakawa mafuta mengi sana, anang'aa sana kwa mafuta. Nilikuwa sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Niliacha kumuita jina lake na kuweza kudondoka chini na kupoteza fahamu. Hakika ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii.